Pige tu marufuku, hakuna ndege yoyote kutoka nje na ndege zetu zitembee ndani ya Tanzania humu. Ndio tutaweza kudhibiti. Serikali ifanye makusudi mazima. Ukiona mwenzio ananyolewa, basi na wewe anza kutia maji. Kama nchi nyingine zishaanza kupiga marufuku kusimamisha shughuli mbalimbali za mikusanyiko, basi na sisi wa Tanzania sasa hivi tuamke. Hata Tanzania tu wangefunga shule, watoto wakapumzika, kuzuia watoto. Watu wakubwa wajitathmini, wawe na vikinga ambavyo vinaweza kuzuia, wawe wasafi mikono, tuepuke hii kupeana mikono barabarani, kupiga piga chafya ovyo bila kuzuia midomo. Hivi ndio vitu ambavyo vya kujikinga.
Na pengine sasa tangu ugonjwa uanza kuripotiwa kule nchini China, unafahamu nini kuhusiana na corona?
Kuhusu kufahamu corona hapana. Bado sijaufahamu vizuri. Ya huku barabarani kama vile sio kama mwanzo mnavyokuwa mnashikana mikono mnakumbatiana, hapana. Sasa hivi mtu mnasalimiana, watu wasalimiana kwa miguu, sio kama mwanzo watu walikuwa wanapeana mikono. Tahadhari ya kwamba tusishikane mikono. Mtu ndio hujakutana naye muda mrefu, mnasalimiana, mnapeana miguu, tusishikane mikono, tusiwe karibu naye.
Tunatoa ushauri kwa wananchi wengine wakae watambue kwamba huu ni ugonjwa ambao umetambulika kidunia nzima. Kwa hiyo wakae tayari kwa ajili ya kujiandaa na kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona kwa kuvaa maski, lakini pia kunawa mikono yao kwa sabuni, lakini pia waepukane na kugusa, kusalimiana kwa kushikana mikono na mambo mengine ambayo yanaweza kusaidia kupelekea kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona.